Subscribe Mwananchi Digital.
Kocha wa Yanga Luc Eymael akiwa na mkewe Patricia amejikuta akipokewa na waandishi wa habari uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere badala ya mwakilishi yeyote wa klabu yake mara baada ya kutua nchini akitokea kwao Ubelgiji. Eymael ambaye ametua nchini leo saa 7:30 mchana na shirika la ndege la Ethiopia alijikuta akipewa usaidizi na waandishi mara baada ya kufanyiwa mahojiano kutokana na kutokuwepo kwa mwakilishi yeyote wa klabu hiyo kwa ajili ya kumpokea. Mbelgiji huyo alishtuka alipogundua kuwa hakuna mtu yeyote aliyetumwa kwa ajili ya kumpokea. Wakati akizungumza na waandishi wa habari, miongoni mwa mambo ambayo aliyazungumzia kocha huyo ni pamoja na sakata la David Molinga.
Coach, we heard that Molinga was out of the list of the team, which was going to Shinyanga.
I heard that today. We were with my wife at the airport waiting in Addis Ababa, and I don't know who sent me a message. Molinga is out of the team. He's not happy. He said that the coach doesn't appreciate him, who doesn't rate him. I cannot comment on that. You have to ask the coach. I was not there during the training session to know. What I did, I received, and Tobias know, and so some other knows also that I received videos of players who were doing their own training session before they restart the collective training session. But for the rest, I had an appreciation of the players every day after the training session, because I sent the training session. But let's see, I cannot comment on that because I was not there. I cannot say why Molinga is out or is not. I cannot comment on that. You have to go as a coach. I know that who called me? Who sent me a message this morning? Early. You? Okay. Yeah. So he asked me the same question. I can, you know. That's what I replied to you. I said I cannot say anything. I said frankly to you, I didn't choose the 22, so I didn't make the choice and like that. And I didn't receive a call to say, oh, this guy is in the 22 or not in the 22. It's this morning when the problem with then I asked, I sent a message to Shikalo, to Lamin, to Morrison, and to Haruna, and asked who is in the 22. Then they sent me the list of the 22.
Eymael ambaye ametua leo nchini anatarajiwa kusafiri kesho kwenda Shinyanga kujiunga na kikosi chake cha Yanga tayari kwa mchezo wao wa kiporo dhidi ya Mwadui Juni 13.
Subscribe Mwananchi Digital.